What's up guys? Siku ya leo nataka tu discuss kitu moja. Unajua kama wewe kwa akili zako unajiambia unataka kuwa content creator ama kama wewe ni content creator kama mimi, unajua kwamba katika hii platform yenye tunapenda hii iko na sheria zake. For example, yani unapata kuna zile marules zenye huwezi break, like ile language unatumia, ile content unaweka, yani kuna zile rules manze, zile rules zimekufinyilia. So ukiingia katika platform hii, like ukiviolate hizi rules kuna consequences. Like for example, channel yako inaweza kuwa terminated ama unapata ma restriction pale hapa na pale. Like sasa mi nimecheck nikaona sana sana ukiangalia most of the content creators wenye wanaumia ni wale content creators wenye wanatumia official languages. Tuseme channel yako ni ya kibabe zaidi, yani uko na audience ingine big massive, unapata kwamba kila wakati ukiupload ile AI ama wale watu wa Google, wa YouTube wameangalia content yako ili kuanalyze kama iko friendly ama hapana, ama kama kuna vitu mbaya mbaya umesema hapo ili waweze kuban. Kwa hivyo mi nimeangalia nikaona juu hii algorithm ya YouTube sometimes inaweza kuwa fala kidogo, like kama hii lugha yetu ya huku mtaani, hii lugha wanaita sheng. Like hii ni lugha yenye ina evolve kila siku, maneno zina change. Like ukirudi back in the time, back in the days, sheng walikuwa wanabonga si kama sheng yenye wanabonga leo. But kumbuka hii Google hii ni program, unacheki, unless YouTube ijaribu kuemploy vijana mtaani waanze kuupdate hizo mawords.